Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nchini DR Congo ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi, yani tarehe 4 ya mwezi Januari mwaka 2024, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini ni saa 9 alasiri kwa pale DR Congo, ambapo klabu ya soka ya Yanga watakuwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo kuelekea katika mchezo huu wa klabu bingwa ni mchezo wa raundi ya pili ambapo Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify ama kuweza kufuzu robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanaburuza mkia wakiwa wamecheza michezo mitatu, wamepata sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga bao moja pekee huku wao wakiruhusu mabao matano na alama zao moja katika nafasi ya 4 kunako msimamo wa kundi A. Lakini Yanga wanakwenda kucheza na TP Englebert Mazembe ambao wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo mitatu, wameweza kutoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. TP Englebert Mazembe wamefunga mabao mawili na wao kuruhusu mabao matatu wakiwa na alama mbili. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kuqualify robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na head to head, klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe wamekutana mara tano. Katika mechi tano ambazo wamekutana, Young Africans ameshinda michezo miwili huku sare ukiwa ni mchezo mmoja na TP Englebert Mazembe yeye akishinda michezo miwili. Kwa hiyo kati ya Yanga Sports Club na TP Englebert Mazembe hakuna mbabe kati ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Bwana, kama ni Mtanzania, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club kutokea popote pale, unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna orodha ya nyota wao muhimu ambao watakwenda kuwakosa katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambao Yanga wanatarajia kumkosa ni mchezaji Clatous Chama, ambapo Chama anaendelea matibabu ya jeraha lake la mkono ambayo aliweza kuyapata akiwa mazoezini na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga Sports Club wanaendelea kumkosa mchezaji Yao Otoula Kwas ambaye naye pia anauguza majeraha ya goti ambayo aliyapata akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Vile vile klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa golikipa wao namba 1 Djigui Diarra, screen protector. Licha ya Diarra kurejea mazoezini, lakini bado mchezaji huyu hajawa fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki ndani ya dakika 90 uwanjani. Kwa ndio hivyo Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa Djigui Diarra. Lakini ukiachana na Djigui Diarra, klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye mpaka sasa hatima yake ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club haijaweza kufahamika kama ataendelea kusalia ndani ya Yanga Sports Club ama kuondoka, kwa sababu hayupo katika mipango ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe.